Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, siku nyingine tena kumekucha, tumeamka salama. Wale wote ambao wanajisikia vibaya, hali zao sio nzuri za kiafya, basi ninaombea kwa Mwenyezi Mungu muweze kurecover mapema, mpone haraka na muwe sawa, na tuendelee kufanya kazi kwa bidii tuweze kufikia malengo. Si unajua sasa tupo hapa na H Baba ameweza kuandika ujumbe mrefu sana hapa baada ya Harmonize kuwa ametoa albamu yake siku ya jana. H Baba alikuwa hajaongea chochote kwa sababu ni mtu ambaye tunamtegemea ataongea, ni lazima angeongea, na siku ya jana ilipita kuongea chochote, lakini siku ya leo akasema okay, isiwe kesi, acha na mimi niongelee kidogo kuhusiana na albamu ya Konde Boy, kwa sababu wameongea wengi sana, wamesifia watu wengi sana, vitu kama vile, lakini yeye alikuwa hajaongea chochote. Yeye amekuja kuposti hapa picha tofauti tofauti, picha kama 10 za msanii Harmonize, na kuja kuandika ujumbe hapa mrefu sana, ujumbe mzito na mrefu sana. Anakuja kusema kwamba high school ni fundisho kwa wasiojua kuimba, wanategemea kiki, sio kuimba vizuri. Wanababaisha tu, wanababaisha, ni wababaishaji. Teacher anaoita huku ngoma zote 20 ni kali, ukosiagi mdogo wangu, unajua mpaka unawakera, wananinunia mimi, utazani mimi ndio nimetoa wimbo. Harmonize kimeumana huko high school inakimbiza kila kona, kila chochoro tunakimbiza wawili tu. Yani album bora 2021 ni High School ya kwake Harmonize, na ngoma yangu kali nyingine inaitwa Kinyume Nyume ndio inaofanya vizuri kwa sasa. Kwamba anasema kwamba yani watu wamepanic sasa hivi, wanamchukia H Baba, utafikiri yeye ndo katoa album wakati yeye akatoa single tu inaitwa Kinyume Nyume. Anashangaa wanavyonichukia mimi. Anasema kwamba high school ni fundisho kwa wasiojua kuimba, wanategemea kiki na sio kuimba vizuri, wababaishaji sana. Teacher anawaita kuna ngoma kama 20 zote ni kali. Dogo langu hujawahi kukosea hata siku moja, mpaka unawakera, wananinunia mimi, utazani mimi ndo mwenye high school. E bwana Konde Boy wewe ni habari nyingine mjini, watateseka sana. Huyu ni H Baba, wanasema kwamba ni chawa, ni mashabiki wa Harmonize. Ni Harmonize baada ya kujitoa Wasafi alipata watu ambao ni legend wakawa wanafanya naye kazi, mojawapo ni H Baba. H Baba ni msanii wa kitambo sana. Kwa hiyo yeye aliona upande pekee ambao anaweza kukaa akashabikia mziki na akaenjoy maisha, basi ni upande wa kina Harmonize. Harmonize ni msanii pekee ambaye anafanya vizuri kulingana na H Baba. That's why aliamua kwenda kumshabikia na akawa anapondea upande wa pili na kusema kwamba wakina Diamond washamuibia nyimbo zake vitu kama vile. Kwa hiyo ni mshikaji fulani ambaye ana figisu nyingi sana kwenye swala la mziki, kwa hiyo ndo maana hamuelewi. Wanasema kwamba acha tuwakere, acha tuwaumize, mwaka huu Mondi atajichanga so kwamba I wanna tell Konde Boy asitegemee mtu. Konde, album yako ni kali, you believe in yourself. Ile siku wataacha kumove rate Diamond ni vile siku watajua kuna mwanamuziki wazuri Tanzania. Okay? Sasa kwamba I want tell you Konde Boy wasitegemee mtu. Konde, album yako ni kali sana, jiamini mwenyewe, ila ile siku watakapoacha kumove Diamond ndio watajua kuna wasanii wengine wakali zaidi yake. Wanasema kwamba haipigwi namba moja hii, haipingwi hii album ni namba moja kabisa. H Baba, tunakubaliana na wewe 100%. Wanasema kwamba mlichotufanyia sio poa, MB 69 zimeenda kizembe, sijapenda kwa kweli. Wanasema kwamba we still in anasema kwamba we still in the class, high school ndo nembo ya Bongo Flava kwa sasa. Harmonize, Mwenyezi Mungu akubariki, kakupa uelewa mkubwa na mpana. Kwa hiyo endelea kuwanyosha wale wote ambao wanakuchukulia poa sana kwamba kwenye muziki wewe huwezi, lakini Mwenyezi Mungu akisema yes, nobody can say no. Kwa hiyo Harmonize kashabarikiwa, that's why anafanya vizuri mpaka leo. Wasema kwamba hivi Makonde amepost nyimbo yako popote, mbona sijaona akikusapoti? H Baba acha shobo, H Baba acha shobo, kwamba na umetoa ngoma na umetoa na vile na Sholo Mwamba hivi. Nimesikia single fulani hivi ya H Baba na wanasema kama mbona Harmonize hajaposti ngoma yake, lakini wewe unajipendekeza. Huenda pia Harmonize mambo mengi sometimes ana tours bado huko Marekani, ana mambo mengi pia na utoaji wa albamu. Kwa hiyo kuna vitu vingine anakuwa havifanyi. Wanasema kwamba hivi Makonde ameposti, okay, nimerudia.
Nasema kwanza ngoma kama Dunia na Mdomo na Usia, hii ngoma zote EP na zingine zote za upande wa pili anaibisha. Okay, nasema kwamba kwanza ngoma kama Dunia ya kwake Harmonize na Mdomo ya kwake Harmonize na Usia ya kwake Harmonize kutoka kwenye albamu yake ya High School, zote ni kali. Unaweza kuchukua albamu za watu wa WCB na EP zao zote, hakuna kufikia hata moja. Wasema kwamba Tembo, unavyofanya sio poa, sio vizuri, wenzako unawaumiza ujue huko upande wa pili. Kaa kwa kutulia blaza, utawaua vijana watu. Nasema mziki ni song nzuri, hata ukiwa mazoezini support unakimbia vizuri. Okay, wanasema kwamba Tanzania kuna msanii mkubwa zaidi ya Tembo. Hakuna msanii mkubwa zaidi ya Tembo. Mtake mstake, huyu ndo msanii pekee ambaye anafanya vizuri kwa sasa na hakuna mtu wa kusimama naye mbele yake. Harmonize, congratulations brother. Mwenyezi Mungu amekuweka sana na unafanya vizuri kwa sasa. Wanasema kwamba let's go. We kijana utawaua watu. Wanasema kwamba mtoto ameua huu ni hatari. High school kikweli mimi nimeelewa sana hichi baba. Wanasema kwamba mwamba hiyo lugha uiwezi, acha kuwa mtumwa, penda chenu wewe. Sema nampenda mpaka nakufa. Harmonize yuko vizuri sana, ni kijana anayejituma na hajawahi kukatishwa tamaa na maneno ya watu. Wanasema tupo fale stroke attend to Paris stroke attend kui Diamond Soton album tuvaze ni Kifaransa. Wanasema kwamba ndo aliyekulipa msifie, sio? Wanasema kwamba Mungu azidi kuwabariki wote. Konde Boy ni habari ya mjini kwa sasa. Wanasema kwamba njaa tu inakusumbua blaza, mkono uende kinywani. Ye mwenyewe hata hajasupport albamu yako, lakini wewe unajipendekeza tu kupost nyimbo yake ile uonekane unapendwa kivile, lakini wapi. Unasema kwamba album fake hii, anasema kwamba uchafu tu, hakuna kitu chochote. Anasema kwamba uandishi wake ni mzuri. Wanasema kwamba kiukweli High School ni balaa kuliko hata ya Kiba. Wanasema kwamba usijidanganye, ya kawaida sana, mwache ushabiki wa kinafiki. Albamu yenyewe haifika hata kwa Alikiba, lakini mnaongea sana maneno watu wa Konde Gang. Hayo ni maoni yake. Wanasema kwamba hakuna msanii aliye nje ya Konde Gang aliyeposti hii album ya Konde Boy, ila pamoja na hilo mbaya, lakini kwamba hakuna msanii aliye nje ya Konde Gang aliyeposti albamu ya Konde Boy, ila pamoja na roho mbaya zao ndio albamu namba 1 sasa hivi Afrika nzima. Sisi mashabiki tuko na wewe Harmonize, endelea kupambana na kufika mbali zaidi. So mashabiki wa Konde Gang hawajui mziki, sasa hii albamu gani mnaanza kusifia? Mwacheni upuzi nyie, kweni na heshima albamu kali kama za kina Alikiba, msio mnaongeongea tu. Hizo ilikuwa ni baadhi ya comment za watu kwenye page ya H Baba. Baada ya kuandika ujumbe wa kwanza na kusogeza ujumbe mwingine ambao ameweza kuandika hapa tena akiendelea kusifia na maneno majungu kwenda kwa watu wa WCB. Wewe una maoni gani? Ndio kisha kumtaka subscribe baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.